Tukubali kwamba dabi ya Simba na Yanga ni kubwa, alafu lazima tukubali kwamba Simba wana kikosi kizuri na kimeimarishwa kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ilikuwa ibidi ucheze kwa kutumia akili sana, ukiwa tunajua kwamba Simba kikosi chao ni kikubwa na kimetoka kina uzoefu wa mashindano makubwa. Sasa inapokuja kwenye dabi unazungumzia jambo lingine kwamba Yanga haiwezi kufungwa na Simba kwa sababu ina uzoefu. Hapana. Tunakuja kwamba swala la ufundi tumewazidi, na bahati mbaya sana timu nimeikuta imeshaanza ligi imepoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo kwangu mimi kupoteza mchezo wa pili ilikuwa ni tatizo kubwa kwa sababu ningekuwa nimepoteza point 6. Sasa ndio maana nilikuwa na maintain angalau nipate draw au nishinde mechi. Na bahati mbaya ningekuwa nimekaa nayo zaidi ya wiki 3 hivi au wiki 2 hii timu ningekuwa nimewapoteza kabisa.
Wachezaji kama walianza kwa tempa ya chini hivi, ni kama walikuwa na hofu. Ilikuwa ni plani ya kuwavuta Simba ama ilikuwa ni hofu kweli?
Ni kweli unapokutana na kikosi kama Simba ambacho kimetoka kwenye mashindano makubwa, lazima wachezaji wacheze kwa tahadhari. Kwa kwanza niwaambie wacheze kwa tahadhari, wasiwe na haraka na papara wapunguze. Kwa hiyo lazima wahofu, kwa sababu kama mwalimu anaweza kusema watulie, unategemea watoto wafanyeje? Kwa hiyo ni kweli walianza kwa tempo ya chini, lakini baadaye muda unakwenda tempo imezidi kupanda hatua kwa hatua.
Michezo ni mitatu ya dabi kwa upande wako, umeshinda mchezo mmoja, sare mmoja na mmoja ukipoteza, kwa maana kwa timu zote mbili. Hii unaweza ukaizungumziaje mwalimu? Ni historia na rekodi pia kwa upande wa kocha.
Resi za ubingwa bado zinaendelea. Kwa sasa hivi ni mapema mno kuzungumza, lakini nazungumza kuna ligi yenye timu 12. Kwa hiyo kuzungumzia hali halisi kwa sasa hivi sio rahisi, kwa sababu sisi tuliocheza dabi leo tumepoteza mchezo mmoja mmoja. Wengine ambao wako juu hawajapoteza mchezo. Na unategemea tukikutana nao tunawaacha. Sasa lazima sisi tunyang'anye hizo pointi tatu za kwao.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.